Yesu akaanza kuongea sasa. Wamelala chini, anawaambia mnakuja kunikamata kwa mapanga na marungu na mashoka na mienge. Si mimi nilikuwa pamoja nanyi hekaluni? Kwa nini mpaka mnanitafuta usiku? Eh? Lakini sasa hivi ni saa yenu, ni saa ya mkuu wa ulimwengu. Aliposema Yesu ni saa yenu, wamelala chini, wakasema hey, ni saa yetu. Ni saa yetu, ni saa yetu. Amesema mwenyewe kwamba sasa hivi ni saa. Wakamkamata na kumkamata. Kwa sababu amesema, amesign hati ya kufa. Hata kama hali ngumu kiasi gani, usiseme na kufa. Usiseme nimefilisika, usiseme nimeishiwa, usiseme nimekwama, usiseme nimenangwa, usiseme, usiseme. Ukisema una sign hati ya mkwamo. Mwanangu mmoja siku moja akanitumia message, baba omba mwanangu anakata roho. Omba mwanangu sasa anakata roho. Unawezaje kusema mwanangu anakata roho? Mtu wa Mungu hakubali kwa maneno yake. Mtu wa Mungu anaposema, hata kama hali hiyo haipo, anaumba uzima. Nitapasua, nitafanikiwa, nitatajirika, nitaolewa, nitavaa shera, nitasafiri, nitakwenda mataifa yote ya dunia, nitakuwa na mali, nitauza dhahabu, nitakuwa na migodi, nitakuwa tajiri, nitapata milioni 100 kwa mwezi, nitapata bilioni 50 kwa mwezi, nitakuwa tajiri, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya! Hayo ndiyo maneno ya mtumishi wa Mungu. Mwanangu, hili jitu ni jitu la vita tangu ujana wake. Limepigana vita Vietnam, limepigana vita Afghanistan, limepigana vita vya Kuwait, limepigana vita Iraki. Vita ya pili ya dunia lilikuwepo, vita ya tatu ya dunia limepiga, yani kila vita na likatoka lina ushindi, lina medo za vita. Wewe mwanangu, huyu kijana tu. Daudi akaitikia, baba, mtumishi wako ambaye ni mimi. Anamwambia Sauli, mtumishi wako. Yaani yeye Daudi anajifanya kuwa mtumishi wa Sauli. Ni ishara ya unyenyekevu. Hata kama una maguvu kiasi gani, onyesha mnyenyekevu kwa wafalme. Hata kama una uwezo kiasi gani, onyesha unyenyekevu. Akasema mtumishi wako, yani mimi, nilikuwa nikichunga kondoo za baba yangu. Nisikilize vizuri, nikuelezee CV yangu. Mimi nilikuwa nachunga sio ng'ombe, kondoo tu za baba yangu. Siku moja akanijia dubu, na huyu dubu alikuwa anataka kuchukua mojawapo wa mwanakondoo. Nikamkamata, nikampiga,